Kaimba ule wimbo wa kijito cha utakaso. Watumishi wa Mungu walipokuwa wanaimba wakasema, kwenye hicho kijito cha utakaso nizame. Pointi yangu iko kwenye neno nizame, kwamba kuna kijito. Naomba nipunguzie sauti kidogo, maana sauti yangu inaweza ikawa kubwa kidogo. Anasema nizame, manake kuna kijito ambacho kimebeba utakaso, lakini mtu huja na kuzamishwa. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza wakawa wamekiona kijito lakini hawajazama. Kwa hiyo anasema nizame ndani ya hicho kijito ili niweze kutakaswa. Ukisoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 utaona habari ya mtu mmoja mwanadamu anachukuliwa na Roho Mtakatifu, anapelekwa kwenye malango ya miji. Alipokuwa anazungushwa kwenye yale malango ya miji, anasema alikuja mtu aliyebeba dhiraa ili apime kwamba alipoingia kwenye malango ya miji, yale maji ambayo ni kiashiria cha Roho Mtakatifu yalifika wapi? Alipoingia, alipopima mara ya kwanza yalikuwa kwenye viweko vya miguu. Alipopima kwa mara ya pili yakawa kwenye magoti. Alipopima kwa mara ya tatu yalikuwa kwenye viuno. Alipopima mara nyingine yale maji yalikuwa ni kama mto ambao hapana anayeweza kuingia kuzama. Manake ule mto unaweza ukambeba, yale maji yanaweza yakamzungusha, yanaweza yakampeleka peleka. Na unarejea kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 18, anasema kwamba basi waongozwao na Roho hao ndio wanao Mungu. Anaendelea pale anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Maanake Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kumuongoza mtu pale ambapo mawazo yake, nia yake, akili zake zinakuwa hazina matunda. Ndio maana wanaimba wanasema nizame, maanake nifikie kwenye kilindi cha kuanza kuongozwa na Bwana, nitakaswe na Bwana, nitakaswe, nioshwe. Mwimba Zaburi Mfalme Daudi anasema unioshe kwa hisopo, maanake damu ya Yesu inaingia inayaosha maisha yako. Anaingia anasema nizame. Wengine wameingia lakini hawajazama, wako kwa Mungu lakini hawajaingia wakazama kwa Baba, ili Baba awatengeneze, ili Baba awaoshe. Wakaimba lakini wanaimbia nje, wanaimba nje ya Roho Mtakatifu, wakaomba lakini out of the Holy Spirit. Kumbe Baba anataka wazame, anataka waingie ili awaoshe, awatakase. Usipozama kwa Baba hakuoshi. Haleluya. Hata kama ni mavazi unapoenda kuyafua, ni sharti uyatose kwenye maji. Ni sharti uingie uzame kwenye maji. Usipozama manake hauwezi ukayaoshe yakafunika yakakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipoimba nizame Bwana, alikuwa ananipitisha kwamba kuna kuzama, kumbe kuna kuzama, kumbe kuna kuzamishwa, kumbe mtu anaweza akawa ibadani lakini hajazamishwa, kumbe mtu anaweza akawa anatembea lakini kwa Yesu hajazama. Lakini waliozamishwa ndani ya Yesu ndio wale wale watu, wale malaika ambao kitabu cha Isaya 62 mstari wa 7, wa 6 na wa 7 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Mstari wa 7 anakazia anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Manake waliozama ndani ya Bwana wanawafanya malaika wa Mungu wasiwe na kimya kwenye maisha yao. Kama hujazama, wale malaika wanaweza wakanyamaza. Unaweza ukaniuliza nasema kitu gani? Nasema hivi, ukiwa hujazama kwa Baba unawasababisha malaika wa Mungu aliye hai wanyamaze kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu hujazama. Ikumbukwe kwamba baada ya kuokoka unaishi kwa kanuni na hautaishi kwa muujiza. Maana muujiza ni kwa habari ya mataifa wamwamini Mungu, na ndio maana ishara zilipokuwa zinafanyika tunaona watu wanakata shauri, wanamjua Mungu aliye hai, wanaamua kumfuata huyo Yesu. Kwa nini? Ni kipindi cha kukata shauri, lakini baada ya kuokoka wanaanza kuishi kwa kanuni.
Na ndio maana tokea mwanzoni wana wa Israeli wanaondoka Misri baada ya Mungu kuijua mioyo yao kwamba mioyo yao ni migumu, anaanza kumchukua Musa siku 40 za maombi. Mwanaume anapikwa na Mungu, mwanaume anasema na Baba ili Mungu ampe mapatano baina yake na wanadamu, maanake wataishi kwa kanuni. Na ndio maana hata Kumbukumbu la Torati 28 ameeleza baraka nyingi pale, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kama uandiki hivyo vifungu, mimi ndio natembea hivyo, mimi nishaanza ujumbe. Hayo maandiko ukiyasoma kwenye Biblia ndivyo yalivyoandikwa. Mimi ndio natembea, hiyo ndio Biblia. Amen. Kwa hiyo ukisoma ninachokisema ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia yako. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaandika kichwa cha somo, andika afanyaye kwa Kristo ajipatia kibali mbele za Mungu. Huu ni ujumbe ambao wakati nilipokuwa nikimuuliza Mungu kwa habari hii ya kazi yake ambayo ameniagiza kuifanya Dar es Salaam, ndicho kichwa ambacho Bwana alinipatia kwamba anayefanya kwangu ajipatia kibali mbele zangu. Kwa hiyo ukifanya kwa Bwana unajipatia kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Tasoma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 14. Biblia inasema, basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umenifanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kama alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo, pamoja nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hao watu wako walio wengi? Na neno hili likawa jema machoni kwa Bwana, kwa kuwa Sulemani ameomba neno hili. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala kutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, na kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba. Pointi ya msingi iko hapo. Na mambo yale usiyoyaomba, anasema nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu, nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya, wajalie kuelewa. Wamekaa kwa utulivu ili wakusikilize, Mungu wa rehema. Akili zao ninazifungua kwa jina la Yesu. Macho yao ya ndani nayafungua kwa jina la Yesu. Wapende wasipende, kuzimu wanaozuia wasiweze kuelewa, ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Falme za giza ninazipiga, nazibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naruhusu uwezo wako, nguvu zako, jitanue mwenyewe ndani ya mioyo yao.
Jitanue mwenyewe ndani ya maisha yao, kwa kuwa ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya malaika wako ambao Baba na waona wako mahali hapa. Kona ile naachilia neema yako, kona ile naachilia neema yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako, damu yako ikatakase, ikatawale, ikamiliki vitu walivyovikalia vikatawaliwe na malaika wako, kushoto, kulia, mbele na nyuma, maana ndivyo ulivyosema kwamba utatuagizia malaika wako, nami hao malaika zako wakatawale ili waweze kuelewa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Tumesoma habari za mtu mmoja anaitwa Sulemani. Kuna jambo ambalo alilifanya Sulemani likampatia kibali mbele za Mungu aliye hai. Tumesema kwamba unapofanya kwa Bwana, unapofanya kwa Kristo, unajipatia kibali mbele za Mungu. Kuna jambo ukilifanya, kuna jambo ukilitenda linakupatia kibali mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Na wakati umefanya lile jambo mbele za Mungu, unapewa adili na nafasi ya kuomba unalolitaka mbele za Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiomba mambo fulani sawa na Mathayo 7:7 anavyosema, lakini wanakuwa hawapokei sawa sawa kama ambavyo anasema ombeni nanyi mtapewa. Wanaomba wanachelewa kupewa. Anasema bisheni nanyi mtafunguliwa, wanabisha hawafunguliwi. Anasema tafuteni nanyi mtaona, wanatafuta hawaoni. Lakini mimi nikafanya utafiti kumuuliza Baba, nakaa miguuni pake. Siku moja nilipokuwa nimekaa kwenye maombi yale, ilikuwa ni siku nne, zile siku ilikuwa ni siku nne za bila kula bila kunywa. Nikawa namuuliza Baba, haya mambo yapoje? Bwana asaidie sana. Maanake Mungu ni dhahiri, maneno ya Mungu ni dhahiri na ni kamili. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 anasema hamna vitu kwa sababu mwaomba vibaya. Nikauliza tena, vibaya ni nini? Kwa nini tuambiwe tunaomba vibaya? Wakati nilipouliza, nilipopewa majibu, nikawa napata kujua ya kwamba ni kuomba nje ya msaada wa Mungu, kuomba nje ya Roho Mtakatifu. Maanake yale uliyoyafanya hayajakupa kibali cha kuzungumza na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakaingia kanisani, mmoja amepokea kitu lakini mwingine hajapokea. Mwingine akawa amejazwa na nguvu za Mungu kwenye ibada ile ile, mwingine amejazwa, mwingine hajajazwa. Kwa nini? Maandalizi yao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haukuandaa maandalizi yanayokupa kibali cha kuwa na ibada. Mimi huwa kila siku, hata kule kanisani nilikuwa nasema na nilikuwa nawaambia kitu kimoja kwamba huwa kila siku nikiingia ibadani lazima ile ibada inapoisha namuuliza Mungu, ibada yangu imefika kwako? Kwa sababu kuna ibada zingine hazifiki mbele za Mungu. Kuna ibada nyingine ya moyo wa mwanadamu haifiki mbele za Mungu. Kwa nini? Hakutafuta kibali mbele za Mungu cha kuiruhusu ile ibada ichukuliwe. Sulemani yeye alichokifanya, aliondoka. Maana hiyo ukisoma pale mwanzoni unaona kwamba ilikuwa ni desturi yao wana wa Israeli, walikuwa wanatoa dhabihu mahali pa juu palipoinuka. Sulemani naye akafanya hivyo hivyo, akaenda mlimani ng'ambo ya pili. Alipoenda mlimani ng'ambo ya pili, alienda kutoa sadaka ya kuteketezwa, ng'ombe 1000, dhabihu 1000. Maana yake sadaka aliyokuwa ameibeba, kama ni kondoo zake walikuwa ni 1000, kama ni ng'ombe walikuwa ni 1000. Siku moja aliwateketeza. Lakini anafanya mbele za nani? Mbele za Mungu aliye hai. Alipoyafanya yale yakaugusa moyo wa Mungu. Yalipougusa moyo wa Mungu yakampatia Sulemani kibali. Kitu ambacho kanisa linatakiwa ling'ang'anie sana ni kufanya mambo ambayo yanalipatia kanisa kibali mbele za Mungu, ili kanisa liweze kukutana na Mungu. Baba anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Vipi kama baba unamwita alafu anakuwa ni kama amenyamaza? Unamwomba Mungu, fungua macho yangu, hauoni. Unamwambia Baba, mbona hili limekuwa ni mlima, mbona sitoboi, mbona nashindwa kwenda? Unaona anakawia, manake bado hakuna kibali kinachokuruhusu. Manake ng'ang'ania utafute kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa ameshuka mlimani baada ya zile siku 40, anawakuta wana wa Israeli wametengeneza ndama, wanaanza kusujudu ndama, maana walijua Musa amekufa. Wakati alipoona ile hali, akazivunja zile amri za kwanza ambazo Mungu aliziandika kwa kidole chake mwenyewe.
Lakini kwa nini anatafuta kibali? Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hizo habari utakutana na hizo habari vizuri, utagundua Musa ilimlazimu afunge siku 120 badala yake ya siku 40 za mwanzo. Lakini kwa nini anatafuta kibali? Maanake alipozivunja Mungu akumwagiza kwamba ukiwaona wanatenda mabaya uvunje amri zao, maanake anaharibu kazi ya Mungu. Bwana asaidie sana. Haleluya. Tumetangaziwa habari ya maombi. Usoma kitabu cha Warumi mlango wa 14 anasema, na kwa habari ya chakula usije ukaiharibu kazi ya Mungu. Maanake chakula kinatusaidia kuharibu kazi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Na ndio maana mtu wa maombi si rahisi kushindwa, si rahisi. Kuna vitu vingine ambavyo Baba anataka akufundishe mwenyewe. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda semina sehemu fulani. Mtu mmoja akaanza kuniuliza akasema, hivi wewe chuo cha Biblia umesomea wapi? Yeye ametoka chuoni cha Biblia ana cheti chake. Akaanza kuniuliza, hivi wewe chuo cha Biblia umesoma wapi? Kwa nini aliuliza ile swali? Vile vitu ambavyo baba alikuwa anavisema vilizungumza habari ya kile alichofundishwa chuoni, alafu vikazungumza vitu vingine ambavyo chuoni hakufundishwa. Sasa akauliza, pengine hicho chuo nilichosoma mimi kilikuwa kina vitu vingine vya ziada. Nikamwambia kwamba mimi sijasoma chuo cha Biblia, hata mlango wa chuo cha Biblia siujui. Sasa akawa anashangaa kwa namna gani, lakini hakujua kwamba kuna mengine ambayo Roho Mtakatifu huja kuwekeza ndani mwako, kukufundisha mwenyewe ulipojipatia kibali mbele za Mungu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 8 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kupendeza, kwa sababu hiyo nimekupenda, nami nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake ulikuwa wa thamani nyingi machoni pa Mungu aliye hai. Haoni shida kukaa na wewe akufundishe, haoni shida kukuelekeza, haoni shida mchungaji hayupo wakati pastor yeye anaomba, haoni shida Roho Mtakatifu wakati unatembea anakufundisha. Wakati mwingine huwa anatembea anashangaa ni kama kuna vitu vinaendelea sielewi, sijui, na ndipo napojua kwamba kumbe Baba ananifundisha. Naweza nikakaa mwenyewe nyumbani, wengine wanapiga story, mimi nashangaa nimekaa tu kimya, siwezi kuzungumza. Kumbe Baba kuna jambo anataka akufundishe au anifundishe. Bwana asaidie. Linaenda linazidi elimu ya darasani. Ilifika siku moja nikamwambia Mungu, natamani tu kuisikia sauti yako. Iwe umesema nami, iwe umenibariki, uwe unanikemea, lakini ninachotaka ni sauti yako. Maana ukiipata sauti ya Mungu, ukatembea na sauti ya Mungu, inakupa kibali cha kuweza kujua niendeje, nitembee vipi, nikaeje, maana hali yako mwenyewe hauiwezi. Wewe unadhani kwa nini Roho Mtakatifu ametumwa? Ni kwa sababu Mungu anajua kuna vitu hatuviwezi. Ndio maana anasema nitawaletea msaidizi. Na msaidizi alipokuja alikuwa na kazi ya kutunyanyua, ya kutuondoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana kwa wakati mwingine hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini yeye mwenyewe nani? Roho Mtakatifu anachukua shauri la kutuombea mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwa kuwa yeye mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kama Baba apendavyo. Roho wa Mungu anakuombea wewe kwa kuagua, maanake kwa machungu, kwa vilio, kwa masononeko makali, kama ambavyo Baba anavyopenda. Maanake kama nikiweza kujiunganisha na Roho wa Mungu akaanza kuniombea kama Baba apendavyo, maanake lazima kuna mpenyo kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sulemani alipoitoa ile sadaka, Mungu akamwambia omba lolote utakalo. Lakini alipoambiwa omba lolote utakalo, kwa sababu tayari moyo wake ulikuwa ushapikwa na Mungu, kama waimbaji walivyosema nizame, alikuwa ashazama, hakukurupuka. Alianza Your curiosity. Mungu anaangalia una shauku gani, na hiyo shauku ukimpelekea, akiona ni njema anaifanya. Kuna personal will, kuna God will. Lakini haimaanishi kwamba mapenzi yako ukiyapeleka mbele za Mungu yanafaa, Mungu hayafanyii kazi. Anayafanyia kazi. Na ndio maana wewe umepewa hiari. Malaika hawana hiari, lakini mwanadamu ana hiari. Sasa ile hiari inakusaidia kwamba sasa naingia mbele za Mungu, naenda kwenye maombi. Na kama naenda kwenye maombi, haya maombi ya kipindi hichi siombei mahitaji yangu wala simwombei mtu yoyote. Mimi nakaa nataka Baba anipike, anitengeneze. Watu wengi wanajua kwamba maombi ya kufunga ni kuingia tu unapokuwa na mahitaji. Lakini mimi huwa wakati mwingine natembea siku tatu kavu, alafu sina hitaji hata moja, na simu haipatikani, hakuna anayenisumbua, hakuna anayenigusa. Niko nazungumza na Baba, namwambia Baba, haya maombi haya ni maombi ambayo nataka tu unielekeze, unifanye unavyotaka. Ndio maana kitabu cha Yeremia anasema, Yeremia wakati anapoitwa na Mungu, wakati Yeremia amechoka, anawaombea wana wa Israeli, nao wana wa Israeli hawamuelewi. Yeremia akachoka, anataka kukata tamaa. Wakati ule manabii wa uongo wanainuka kwa Yeremia, wanamwambia Yeremia maneno ya kejeli, wanamkejeli Yeremia. Yeremia anachoka, Mungu anamwambia Yeremia, shuka nyumbani kwa mfinyanzi, alafu uangalie nini anachokifanya mfinyanzi. Wakati Yeremia ameshuka nyumbani kwa mfinyanzi, akamuona mfinyanzi anafinyanga vyombo vyake kwa magurudumu, na kile chombo kilichoharibika, yeye mfinyanzi hukichukua kile chombo na kutengeneza chombo kingine kupitia kile kilichoharibika. Maneno ya Mungu yakamjia Yeremia tena kumwambia, hivyo ndivyo ninyi mlivyo mikononi mwangu, mimi ni mfinyanzi, ninyi nanyi ni udongo. Kile kinachoharibika naweza kukitengeneza upya. Ina maana kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu anasogea mbele za Mungu, kila akiingia anashangaa tu roho yake inahukumiwa, inahukumiwa, inahukumiwa. Maanake vile vitu ambavyo anavifanya nafsi yake inamhukumu kwamba hii njia ulionayo haikupeleki mbinguni, hii njia ulionayo haikupeleki mbinguni. Sasa kila wakati anaomba rehema, rehema ile haipatikani, anaomba rehema, ile rehema haipatikani. Rejea kwa mfinyanzi ambaye anatoa rehema za bure, ambaye yeye anaweza akakufinyanga. Alisema kilichoharibika mimi nakifinyanga upya. Angalia mtu mmoja anaitwa Isaya. Wakati Isaya anaitwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, inafika wakati Isaya anasema, Bwana mimi siwezi, maana midomo yangu ni michafu. Biblia inasema ndipo Bwana akamtuma malaika wake. Malaika aliruka kutoka mbinguni akaenda kiti cha enzi, akachukua kaa la moto, alafu akaichoma midomo ya Isaya. Wakati alipoichoma midomo ya Isaya, Isaya akafaa. Ndio pale Isaya anaanza kusema, nitume mimi Bwana, nami nitakwenda. Lakini baada ya kueleza udhaifu wake mbele za Mungu, wakati mwingine kuna udhaifu fulani unauona kwenye maisha yako unakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, lakini bado unang'ang'ania kuuficha, bado unang'ang'ania kukaa na udhaifu wako, unalizuia kusudi la Mungu ndani yako. Angalia mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alipojua yeye hawezi kuzungumza vizuri, alijieleza mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ulimi wangu hawezi kuyanumba maneno vizuri. Ndipo Mungu alipoona akamhurumia Musa, akamwandaa Haruni kwa ajili ya kusema badala ya Musa. Hali yako ulionayo wakati unaona kuna udhaifu fulani, umerejea kwa Baba ukamwambia Baba, udhaifu wangu uko sehemu fulani, nitengeneze ili nikufae. Vijana wengi tumekuwa na changamoto ya ajabu sana, ambayo hii nilisema moyoni mwangu, nikasema hii kama imewapata wengine hawako tayari, lakini mimi siko tayari hii nipate. Wamekuwa na kanuni, wanaanza mchakato wa kumtumikia Mungu, wanaanza na spidi isiyokuwa ya kawaida. Mwisho wa siku vinapoinuka vimilima na majaribu kidogo kidogo, unashangaa unaambiwa fulani aliyekuwa amesimama ameanguka, amezima. Unadhani ni rahisi? Sio rahisi. Fulani aliyekuwa vizuri amemwacha Mungu, anakunywa pombe. Biblia inasema kitabu cha Mithali mlango wa 29 kama sikosei mstari wa 10 anasema pasipo maono Watu hushindwa kujizuia. Manake maono ni kanuni ya Mungu ambayo inampa mtu namna ya kuweza kujizuia. Manake vision ya kimungu ndani yako au agenda ya kimungu ndani yako inakupatia kibali, inakuwezesha kuwa na namna ya kujizuia kufanya mabaya. Haleluya. Si kama unanielewa. Haya mambo ni magumu, lakini nataka uyaelewe. Iliwezekana kuleta ujumbe wa baraka mkapiga makofi, lakini haya ni mazuri, maana yanakufaa wewe kesho. Kesho na kesho kutwa utakuwa mwenyewe nyumbani, anakuja mjaribu, anakujaribu, lakini utakuwa na uwezo wa kumshinda, maana ulijiandaa kusikiliza na kuelewa. Maana Mungu anaangalia kwamba uko tayari kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi ambavyo Mungu anamuita Abraham, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka katika jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ukizunguka pale mstari wa pili, mstari wa tatu anasema naye atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Lakini baada ya kuyatii maagizo yake na kuanza kutembea na Bwana. Haleluya. Mimi wakati mwingine naondoka nyumbani, ndugu zangu na waache nyumbani, wanaendelea kufanya kazi zao, wakati mimi wanawaacha wanafanya mambo mengine, wanaambia tufanye hiki na hiki, nawaambia huu ni muda wangu wa ibada, mimi naenda kanisani. Ninyi kama mko tayari basi, lakini mimi naenda. Na hakuna kinachoniumiza hata kama ni kwenye kutafuta. Tulikuwa kwenye kutafuta, lakini naitwa semina, naenda kwenye semina. Ile siku ya Ijumaa ambayo tunatakiwa tukafanye mavuno, mimi naondoka naacha, nasema itakavyokuwa hivyo hivyo. Ninachoangalia ni Bwana wa mabwana anasema nini kwenye maisha yangu. Unaweza ukasema kwamba una kazi yako inakusababisha ukose ibada, ukose kuwa mtiifu mbele za Mungu, uchelewe kanisani. Vipi kama Roho Mtakatifu au Yesu Kristo pale msalabani akisema kwamba na mimi nimechoka habari ya maovu yenu, sifi kwa ajili yenu, ungeokoka, ungekuwa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni watu walioshindwa kutambua ile neema na ule ushindi wa msalaba pale msalabani, kwamba Yesu aliponifilia aliniokoa akanitenga. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu anasema mwenyewe, atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, kisha auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maanake lazima huyu ambaye anataka kumfuata Baba auchukue msalaba wake mwenyewe, ajikane. Maana ya kujikana ni kwamba unajitenga na mengine, hata kama wengine wanayafanya unasema mimi sifanye kwa sababu namngoja Bwana. Hata kama wengine wanakuambia leo tusiende ibadani, tutaenda kesho, sisemi na inaendelea, tutaenda kesho, unamwambia wewe kama uendi shauri yako, lakini mimi naenda. Aliyekuambia unajua hatima ya kesho ni nani? Kesho huijui, manake lazima upambanie huu muda ulionao. Na ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, anamwambia mama, amini sasa usadiki, manake saa yaja ambao hamtamwabudu Baba katika milima ya Yerusalemu kama mlivyozoea, hamtaabudu kwa kanuni, hamtaabudu kwa desturi, lakini wamwabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Manake wanaoabudu katika roho na kweli wanaongozwa na Baba, Baba anawasimamia, Baba anawaongoza. Ibada yako inaandaliwa na Mungu aliye ndani ya moyo wako. Na ndio maana kama hujakubali ile ibada iandaliwe na Mungu aliye hai ndani ya moyo wako, lazima unaweza ukaingia ibadani unasema ibada ya leo bana sielewi, lakini wakati unasema ibada ya leo uielewi, wako wengine wanaielewa ibada. Wakati unasema ibada ya leo mbona ni nzito, wako wengine kwao ibada ni nyepesi, maana walikuwa na maandalizi ya ibada. Baba akaja akawapika, Baba akaja akawatengeneza. Alipoona wanafaa akawapatia moyo wa ibada. Anasema waabudu halisi wao watamwabudu Baba katika roho na kweli. Manake uhalisia wako wa kuabudu unampa Mungu nafasi ya kukaa ndani yako. Nataka nikwambie jambo moja ya kwamba kuna wakati unafika, unaweza ukasogea mbele, unaingia kwenye maombi, unaomba, Baba haoni mwanadamu, ila anaona roho yako inayoabudu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna Wakati mwingine tunaingia, usikubali unaingia ibadani alafu baba akuone wewe ndio unayeabudu. Mimi natamani baba anavyoangalia, akiangalia leo, akiangalia hapa wanaokaa wanasikiliza neno la Mungu, asimuone mtu ila aione roho kamili ambayo imesimama inamsifu Mungu. Manake sisi tumetengenezwa na matakataka. We are human being. Humans manake takataka, man manake roho, nafsi inaishi. Haleluya. Sasa inafika wakati ile humus yote ambayo ni takataka inaondoka kwa mwanadamu. Alafu huyu mtu anakuja anatawaliwa na Mungu. Maanake huyu mtu anapokuwa anaomba, Mungu anambadilisha, anakuwa ni tofauti na wengine. Roho yake ndiyo inayoonekana, inaabudu ndani ya ibada. Unaingia, wakati unaingia, unajua inawezekana kabisa watu wakiamua, tukiamua inawezekana kabisa mtu akisimama pale mlangoni, wakati tu anaingia, baba anaanza kusema naye pale pale mlangoni. Wangapi wanataka ibada kama hiyo? Tuitafute kwa Bwana leo. Bwana Yesu asaidie. Maana na uhakika na huyu baba kwamba unaingia pale mlangoni, kabla hujakaa Roho Mtakatifu anaanza kukuhubiri. Wakati wengine wanaomba, baba anasema na wewe. Unaingia umetulia, unashangaa tayari kuna amani ya Kristo inatawala ndani yako. Ile amani inapokuwa inatawala, baba anaanza kusema na wewe. Kuna maarifa yanaingia, yanaanza kujitanua ndani ya moyo wako. Baba anaanza kukuelekeza. Watu wengi wameshindwa kuelekezwa na baba, wanasubiria kila wakati mpaka mhubiri apande madhabahuni, mchungaji aanze kufundisha, ndipo anajua Mungu anasema na hapana, unajichelewesha mwenyewe. Inawezekana kabisa wakati unaanza kutembea, unakuja ibadani, baba anaanza kusema na wewe, baba anaanza kukuelekeza. Wakati unaimba, roho yako inazungumza na baba. Wakati unaabudu, moyo wako unaona upenyo wa Mungu. Kuna siku moja nilikuwa nimelala, baba akanitembelea kwenye ndoto akaniambia, mwanangu, hata kama ukiwa umelala, ukiwa umeiandaa nafsi yako na moyo wako, ikiwa umelala, nafsi yako inaomba, roho yako inaomba. Unaweza ukawa uombi watu wakakuona, lakini baba ameiweka roho yako kwenye maombi. Roho yako inaomba, roho yako inazungumza na Mungu. Wakati roho yako inapoendelea kuzungumza na Mungu, unashangaa mambo tu yanafanyika, njia tu inaonekana. Haujui ni kwa namna gani unaona njia, haujui itapitia wapi. Mungu anakuonyesha unapopitia, haujui nani atakusaidia. Mungu anawainua watu wanaohusika na destiny ya maisha yako. Maanake roho yako ilikuwa kwenye maandalizi. Wakati mwingine wewe ni mwanafunzi, si lazima usome kama wengine wanavyosoma. Haleluya. Unaweza usinielewe, lakini mimi mwenyewe ni shuhuda wa haya. Mimi kule ni mwanafunzi, lakini wengine wenzangu wanakesha usiku kucha, lakini mimi naweza nikasoma masilisali moja, nimechoka naenda kulala. Lakini twende kwenye mtihani, baba anakuja anafanya. Na ndio maana Zaburi ya 45 anasema wewe ni kalamu ya mwandishi. Maana kama mimi ni kalamu ya mwandishi, najitambua kwamba mimi ninapoingia kwenye chumba cha mtihani siingii mwenyewe, naingia na baba. Kwa hiyo kama nimefanya mapenzi yake, nimejipatia kibali mbele za Mungu, na kama nimejipatia kibali mbele za Mungu, kinaniwezesha kupasua vyovyote vile, hata kama hiyo vocabulary inayoiona sielewi, baba atanipatia namna ya kuifanya. Nakumbuka kuna siku moja nikiwa kidato cha sita, niko kule Songwe. Siku moja tumeingia kwenye mtihani. Nilipokuwa kwenye mtihani, ule mtihani ulikuwa na maswali matano tu, yote ni ya essay type. Wakati nimeingia pale, nimeanza kusoma vocabulary zote zilizokuwa zimetumika, hakuna anayejua hata mmoja. Bwana asaidie. Nikamwambia Mungu, wewe wajua. Maana huyu mwalimu umemuumba wewe, wewe wajua. Kusoma nimesoma, lakini hizi vocabulary sijazijua mimi, sijawahi kuzitambua hizi hata siku moja. Nikamwomba Mungu, nikashangaa nimepata tu amani ya kufanya, nikashangaa tu naandika majibu pale, nikaeleza, nikaeleza. Mtihani umekuja, nimegonga 84 alafu nimeongoza. Alafu vocabulary zile nilikuwa sizielewi, nilikuwa sizifahamu. Nini maana yake? Unapokuwa unafanya kwa Mungu, unajipatia kibali mbele za Mungu cha kukuwezesha katika majaribu yako, katika magumu unayoyaona, Baba anakusaidia. Unajua kuna vitu fulani tunatakiwa tuvielewe kanisa. Kuna vitu vingine hautamuomba Mungu, lakini kadri ambavyo unavyofanya mapenzi yake ndivyo ambavyo Baba anakuja anavifanya. Wewe kuna vitu Mungu anajua unavihitaji mwaka unaokuja, lakini wewe hauvijui kama unavihitaji.
Sio, unanielewa? Kwenye vision yako ulionayo, kwenye mipango ulionayo, kuna vitu unavitaka, hauvijui kama hichi kitu natakiwa niwe nacho, ila Baba anakijua. Sasa maana ya kutafuta kibali mbele za Mungu ni kwamba vile vitu ambavyo Mungu anajua unavihitaji anavifanya hata kabla hujaanza kuvihitaji. Kwa hiyo vinaanza kuonekana hata kabla hujaanza kuvihitaji kwamba aha, hapa nilipo kesho na kesho kutwa nitahitaji macho ya rohoni. Maana bila macho siwezi kufanya huduma. Na mimi nitafanyaje huduma wakati mimi ni kipofu? Siwezi kuona. Sasa unaingia kwenye maombi, Mungu nisaidie. Unaingia kwenye maombi ya kufunga siku mbili, unafunga, unamwambia Baba, nataka macho yangu ya rohoni yafunguke. Mungu akiangalia, anaangalia na kuangalia, anataka kupatia macho ya rohoni, lakini anaona hekima yako iko chini ya kiwango. Anakuja anakuza hekima. Anakuza hekima. Wewe unang'ang'ana ile siku ya kwanza, fungua macho, Baba afungui, kumbe amekupatia hekima. Unang'ang'ana, Baba fungua macho yangu, fungua macho yangu, anakuandaa. Utaonaje alafu hujaisikia sauti yangu? Anafungua masikio. Unang'ang'ana, Baba fungua macho, fungua macho, anaona utayari wake haufai, hatoshi huu utayari alionao, ni utayari mwingine. Anakuja anagusa miguu yako, anakupa utayari wa kufanya mapenzi yake. Wakati unaona kwamba sehemu fulani kuna shida, unakuwa tayari akisema mwanangu nenda, unaenda. Maanake tayari alishakutengeneza masikio yako vizuri, alafu unashangaa ghafla macho yako yanaanza kuona. Lakini Mungu amekufanyia marekebisho ya vitu ambavyo ulikuwa hauna, amekupatia. Ndivyo ambavyo Baba nimemuona anafanya, na kwenye maisha yangu nikaiona hii ni njema. Kwa hiyo ukitafuta kibali machoni pa Mungu, ona yaliyotokea kwa Sulemani, tumesoma hapa. Wakati ameenda kuomba hekima adili, Mungu akamwambia, kwa kuwa uliloliomba limekuwa jema, na yale ambayo haukuomba nitakupatia, na utakapoendelea kuyatunza, na shauri langu ukiendelea kulitunza, siku zako zitapata kuwa nyingi, nami nitakupa utajiri wote, mali zote ambazo ulikuwa hauna nitakupatia, nitakubarikia. Kwa nini? Ameyatafuta kwanza mapenzi ya Baba. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 38 hadi 40, Yesu anakuja anasema, maana sikuja kuyatafuta mapenzi yangu mwenyewe, bali kuyatafuta mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Manake yale mapenzi ya Mungu anapokuwa anayafanya yanaendelea kumpatia kibali. Yeye kama mwana wa Mungu angekuwa na mipango yake, angekuwa na ratiba zake. Ndio maana alipokuwa mlimani Mizeituni kule, anaangalia anaona kifo cha msalaba kinakuja, anaangalia anaona ni mijeledi, akiangalia anaona anatakiwa aivae taji ya miba, akiangalia anaona anavuliwa nguo, akiangalia anaona kuna misumari inatakiwa ipite miguuni. Akageuka akalia sana mwanaume Yesu. Alipolia akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu ila mapenzi yako yafanyike. Nikuambie hii point, tunapokaribia kwenye maombi, kusudi la Mungu kwenye maisha yako usije ukazania ni rahisi hata kidogo. Chukua hiyo point. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako sio rahisi kama unavyodhania. Kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Nehemia. Nehemia alikuwa ni kabera, mbeba kikombe cha mfalme, mnyweshaji wa mfalme. Lakini wakati ule alipogundua kwamba ukuta wa Yerusalemu umedondoka, aliamua kuacha vitu vitamu, akaamua aende huko njiani ambapo kuna wakabaji, hakuna raha, hakuna divaini, hakuna vitu vizuri alivyokuwa anakula vya kifalme, ila akale kama wengine, ale vitu vya chini, ale vya chini ya kiwango, lakini akaujenga ukuta wa Yerusalemu. Yesu mwenyewe alilibeba kusudi la kuukomboa ulimwengu. Ilikuwa rahisi? Anaenda kwa watu wa Yerusalemu, wanamkataa, wanampiga mawe. Siku ile anaingia kwenye Yerusalemu, alisimama ng'ambo, anauangalia mji wa Yerusalemu, akahurumia sana mji wa Yerusalemu, akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, nani atakaye kuponya? Ni mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga wake chini ya mbawa zake, lakini Yerusalemu haukutaka. Wewe unawaua manabii kwa upanga, wanaotumwa kwako unawakataa, unawaua. Nani atakaye kuponya?" Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amepanda kwa mwanapunda, wale wanawake wa Kiyahudi wamemtengenezea, wametandika vitendo, wamechukua vitamkanga wametandika pale, wamechukua Majani ya mitende, wanashangilia, wanasema Hosana ndiwe mbarikiwa, wanamshangilia. Lakini Yesu aliyaona yale yote kwamba hawa wananishangilia, lakini kesho hapa ndio watanipitisha, hapa watanitemea mate, watasema asulubiwe, watasema apigwe. Lakini yote hayo aliyakubali. Anatembea juu ya punda pale, usizanie kwamba alikuwa anaona raha yote, anajua hapa nimechukuliwa na huyu punda, lakini nitatoka hapa nimebeba msalaba. Anaijua hiyo. Sasa wewe umeokoka, unataka tu kila siku, kwa sababu unaishi kwenye mazingira fulani, unaokaona hawajaokoka, unataka wasikwambie uende kanisani, unataka wakubembeleze, nenda kanisani bwana, alafu hawajaokoka. Hakuna. Acha waje wanaokuambia usiende kanisani, alafu useme mimi ninakwenda. Acha waje wakuambie kwamba hauwezi, alafu uambie mimi naweza, kwa sababu Filipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa lazima yawepo changamoto zije. Hata Yeremia anatumwa na Mungu, amebeba ujumbe wa Mungu 100%, anaenda kwa mfalme, amefunga nira, anamwambia baba, anasema hivi. Mfalme anamchukua Yeremia, anamdunda na nira, wanaikata, anasema afungwe. Acha waje. Sasa hivi vitu vyote lazima uvikubali. Ukijipatia kibali mbele za Mungu, unaona mpenyo kwa haraka. Mimi kama uko kwenye jaribu na kuombea uone mlango, lakini sikuombei majaribu yaondoke, ila nakuombea uone mlango kwenye hilo jaribu. Maana baada ya jaribu ndio kunakuja kipindi cha ujasiri na uzalendo. Tunataka wazalendo wanaomjua Mungu, wanaweza wakasema hata kama nyie hamwendi, hata kama nyie hamko tayari, basi mimi naenda. Siku moja Mungu alikuwa anasema na mimi kwenye maono, nikawa naona umati mkubwa sana wa watu, watu wengi, watu wengi, wale watu hata kuwahesabu sikuweza. Wengine wamepiga magoti, wengine wamesimama, lakini baadaye nikaona wale watu wameanza kuimba. Walipokuwa wameanza kuimba kama kuabudu, nikaanza na mimi nikapiga magoti, nikaungana pamoja na wao, nikaanza kuimba, nikaimba, nikaimba, nikaimba. Baadaye nikaona tayari kuna sehemu tunakwenda. Wakati tulipoanza kutembea, tukatembea, tukatembea, tukatembea. Baadaye njiani nikaona ndugu zangu wanarudishwa, wengine wanarudishwa, wanaambiwa msiende, msiende, nyie hamwezi kwenda, haya mavazi mlioyavaa hayafai. Nikaenda nikamuuliza yule jamaa anayewarudisha watu, nikamwambia sasa wewe mbona unawarudisha hawa wakati huko wanakoenda wao pia ni wageni, hawapajui huko wanakoenda, lakini wewe unawarudisha? Akaniambia kwamba hivyo hivyo hata kama nikiwaruhusu, lakini kwenye lango la ule mji, kwenye ile furaha hawataingia. Kwa hiyo ni sharti waende wakabadilishe mavazi yao, alafu waje wataingia. Sasa nikaendelea kuhuzunika, ndio nimepewa ruhusa ya kuendelea kutembea, lakini hao wanaoenda ninachokijua ni kwamba wakija hawataweza kuingia, maanake yule nafasi ilikuwa haipo tena. Bwana atusaidie. Wakati nilipoamka, maana ilikuwa ni kwenye usiku, nikaanza kutafakari nini ambacho Mungu alikuwa anasema na mimi. Nikauliza, nikakaa, sikupata majibu kwa haraka. Nilipokuwa kanisani, wakati niko kwenye semina sasa naendelea kufundisha, nilipokuwa naendelea kuzungumza, nikashangaa ndio naanza kuelekezwa kwa habari ya ule ujumbe kwamba ile ni siku tunaiendea. Tulipokuwa tunaelekea ni ile Yerusalemu mpya inayokuja. Na ndio maana wengine walikuwa kila mmoja na namna yake, wengine wamesimama, wengine wamepiga magoti, wengine wamekaa, kila mmoja kwa namna yake. Nakumbuka wakati nilipokuwa naanza kutembea ili kuondoka, kuna watu nilishangaa walikuwa wameishika mikono yangu kwamba niambatane na wao tutembee pamoja, tumeshikana mikono. Lakini nilishangaa nilikuwa nang'ang'ania kwamba niacheni, niacheni, nikabakia mwenyewe na sikuwaona tena kwamba wameelekea wapi, wametangulia au wamerudi. Baadaye akaniambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hakuna mtu ambaye ataambatanishwa na mtu, lakini kila mmoja atasimama mwenyewe na ataenda mwenyewe. Lakini wako watakaokuwa wanajizania kwamba wanaenda, lakini kumbe hawaendi, maana watakataliwa. Maana maandalizi yao ni tofauti na maandalizi ya wengine. Hebu jiulize kwamba leo umekuja ibadani ili mchungaji akuone au Mungu akuone. Umekuja ibadani ili ukutane na wapiga vyombo, uimbe, ucheze, au umekuja umwimbie Mungu aliye hai? Nakumbuka siku moja mimi kule kanisani huwa napiga kinanda, japokuwa sio fundi sana. Nikiwa naenda kanisani huwa mara kwa mara namuuliza, namwambia Mungu, Mungu, mimi siendi kanisani kupiga kinanda, naenda kukutafuta wewe Baba, maana nikikukosa wewe itakuwa napata hasara ya maisha yangu, itanifaidia nini? Nipige tu kinanda wengine waende, alafu mimi siku ile huo wakuniacha. Nikamwambia Baba, hapana, nataka unisaidie ili niweze kushinda. Kwa hiyo unamaliza ibada, hata hapo unamaliza ibada, kabla hujaondoka jiulize mara mbili mara tatu, je, ibada yako imefika kwa Baba? Maana Kama hiyo ibada haijafika kwa Mungu, masaa yako yatakuwa ni ya bure, kazi yako itakuwa ni ya bure. Ndio maana Paulo analia, anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Na ni kipindi kigumu sana, huwa nikitafakari, naona watu wanakata tamaa, naona watu wanachoka, watu wanapewa uthamani wa ibada, wanaikataa ibada, wanaona kazi zao zina maana, huwa wanajiuliza, hivi itakuwaje? Itakuwaje kile kipindi, oh, rabosomayaka, kipindi Yesu akija atamkuta nani amevaa utayari? Atamkuta nani ana kibali chake asimamishwe mbele za Mungu? Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 15, Bwana, ni nani atakayepanda katika kilima kile kitakatifu? Hata jioni ya leo, hata mchana wa leo, pengine baba aliko anajiuliza, analiangalia kanisa, anaona vijana, anaona kina baba, anaona kina mama, lakini najiuliza mimi leo, unajiuliza na wewe, je, baba akija leo mimi naenda? Maana kama nitakuwa siendi, itakuwa kazi yangu ni ya bure. Mungu lisaidie kanisa lako, tusaidie Baba, tusiishie njiani. Maneno ya Paulo kwa Wagalatia yalikuwa ni magumu sana, yalikuwa hata yatii moyo hata kidogo. Paulo anawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Mbona mnaanza vizuri lakini mnamaliza vibaya? Maana nawaona walipookoka waliujua uzuri wa Mungu, waliujua uthamani wa Baba, lakini baada ya kuendelea hatua kadhaa, uthamani wa Mungu kwenye maisha yao umeondoka, uthamani wa Mungu kwenye mioyo yao umeondoka, wakaanza kuwa wa kawaida, wakaanza kuwa watu wa hapa na pale. Baba akiangalia haoni aliye tayari, haoni mtu ambaye anaenda. Hata leo anaangalia Baba, hata leo mwana wa Mungu anaangalia. Ni sauti ya Baba inabisha moyoni mwako, anakuuliza uko tayari? Je, utaweza kwenda? Atakapokuja mwana wa Adamu, utaenda pamoja naye au utabaki? Jiulize haya maswali kwamba akija naenda, maana kama uendi kazi yako inakuwa ni ya bure. Kusema wewe utakuwa kubwa bure. Kama akija mwana wa Adamu Ezeki siendi, oh, sauti yangu ilivyotumika inakuwa ni bure. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasema maneno ya Mungu, nilipoondoka koo limechanika, nikaanza kutema damu, na ile nayo itakuwa ni ya bure. Ndugu zangu, je, unataka kazi yako iwe ni ya bure? Umekuja umeimba, wakati mwingine umeomba, je, kazi yako iwe ya bure? Mimi nakataa. Baba nisaidie, nisaidie kanisa lako. Sitamani nikaikosa mbingu, bora mengine ya dunia nikayakosa, hata raha ya dunia nikaikosa, lakini sikose mbingu. Usikose mbingu ndugu yangu, kanisa, usikose mbingu. Bora uyakose mengine, bora ukose amani, bora ukose raha duniani, lakini uone ufalme wa Baba. Kitabu cha Yohana Luka 16:16 anasema, tokea Torati na manabii ufalme wa Baba unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka ufalme wa Baba. Maana yake walio dhaifu hawatauteka. Na ndio maana Ufunuo anasema ya kwamba kule kwenye ufalme wa Baba anasema na chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Kitabu cha Wakorinto anasema ya kwamba, Wakorinto mlango wa 3 ukisoma anasema misingi imewekwa na mtu mwingine huja kujenga juu ya ile misingi. Lakini Paulo anakazia anasema kila mtu naangalie jinsi ajengavyo juu ya ile misingi, maana kazi ya mtu itapimwa, na hiyo kazi ikipimwa, kama ikikaa huyu mtu atapata thawabu, lakini kama hiyo kazi yake isipokaa atapata hasira ya maisha yake, na inaona maumivu makali. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 28 ana 27, nianzie pale na kusomea, na anasema maneno magumu sana. Mungu anasema hapo kwanza nilitikisa nchi, lakini sasa sitatikisa tu nchi, nitatikisa hata mbingu, ili kile chenye uwezo wa kukaa kikae, na kile kisichokuwa na uwezo wa kukaa basi kiondoshwe. Nataka niwaambie maneno haya ya mwisho. Baba amefika kipindi ambacho analiingiza kanisa kwenye chujio, anawaangalia watu wake ni wapi, wapi ambao wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe Utaua, lakini hawajiandaa na safari, hawajajiandaa kwenda. Ni wakati Baba atatikisa hata mbingu ili kile chenye uwezo wa kukaa kiweze kukaa. Msikose kujua habari ya ule mfano ambao Yesu aliuzungumza akisema habari ya watu wawili, mmoja alijenga nyumba yake kwenye mchanga, mwingine alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Wakati pepo, mvua vilivyokuja, ile nyumba iliyojengwa kwenye mchanga ikaondoka, ikabebwa. Lakini mmoja nampenda sana, ambao ndio imani yangu kwamba kanisa la leo lingejenga kama alivyojenga yeye. Yeye alijenga juu ya mwamba. Wakati mvua, upepo, dhoruba, dhiki, adha zilipokuja, nini maana hivyo vitu? Majaribu, hila, vikwazo, katisha tamaa, fitina, wanaokudharau, wanaokuambia hauwezi, wanaokuambia utaishia nyuma, wanakupatia reference ya watu kwamba unamuona fulani alikuwa amesimama. Unajidanganya tu, unapoteza muda. Wakati yote hayo yanapokuja, yule aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, yeye atakaa, maanake vyote vitapita. Na ndio maana naipenda Zaburi ya 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Maandiko ya Kiingereza anasema Lord is my shepherd, I shall not want. Maana yake hautahitaji chochote, maana Baba atakuwa ni mchungaji wako. Pengine kuna vitu umevifanya vimekuwa ni uchungaji wako, vimekuwa ni kila kitu kwenye maisha yako. Leo Baba anadai nafasi yake, anataka akuchunge mwenyewe, anataka akuelekeze mwenyewe, anataka akupatie saburi yake, anataka akupatie mafundisho yake, anataka upike moyo wako, anataka akufinyange Baba. Ndio maana anasema yeye ni mchungaji wako. Akiwa mchungaji yeye hautahitaji chochote. Hii inakusaidia wewe kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu ile siku ya mwisho. Kuna watu watakosa ujasiri siku ile ya Baba itakapofika ya kusimama mbele za Mungu aliye hai. Mimi niko hapa ninayazamia mapenzi ya Baba, namtafuta Baba ili akae kwangu, ili siku ile ikifika niweze kusimama kwake, niweze kukaa naye kwa mazungumzo zaidi. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia. Baba amesimama, anabisha ndani ya moyo wako, anabisha kwa mtu wa ndani, anasema mwanangu, nataka niingie nibadilishe maisha yako. Kwa nini usifanye shauri ukafungua mlango? Leo mchana wa leo ninawaita vijana, nawaita kina mama, nawaita kina baba, muweze kufungua milango yangu yenu ya ndani. Maana mkifungua milango yenu ya ndani, Baba ataingia, atakaa pamoja nanyi, atawafundisha, atawaelekeza. Maisha ya utakatifu yanawezekana, maisha bila dhambi yanawezekana, maisha bila ila yanawezekana, maisha bila uovu yanawezekana. Baba anataka ayalete maisha ya amani, anataka alete maisha matakatifu, anataka aingize moyo wa ibada. Na ndio maana Yoeli anasema oh rabosoma yando ribosakalarikayando aikurimosomayaka ribosomayando ribosomayaka. Yoeli anakuja anasema ya kwamba na itakuwa siku za mwisho nitawamwagia. Kitabu cha Zekaria mlango wa 10 mstari wa 12 anasema kwamba na itakuwa hizo siku za mwisho Baba atamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wake wa neema na roho wa maombi. Jioni mchana wa leo Baba anataka amwage roho wake wa neema ndani yako. Baba anataka amwage roho wa maombi ndani yako ili uweze kushinda. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, kesheni basi msije mkaingia majaribuni, kesheni mkiomba. Maanake kumbe tunapoomba tunatengwa na majaribu, tunapoingia kwenye jaribu pia tunapewa mlango. Oh, na ungoja mlango wa Baba, tunautaka mlango wa Baba. Oh, mlango wa Baba utokee kwenye maisha yako, mlango wa Baba utokee kwenye elimu yako, utokee kwenye njozi yako, utokee kwenye huduma yako. Yamkini kuna viwango ambavyo unatamani Baba akupeleke, umeomba hauoni, umeita haitiki. Leo nataka nikupe shauri jipya. Baba yuko mahali hapa, atakuhudumia, Majibu yako yapo, mambo yako yote unayohitaji Baba ameandaa majibu leo. Oh, vijana yako majibu yenu leo, akina mama yako majibu yenu leo, maana mwenye kanisa ameshuka, mwenye kanisa yupo kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya destiny yako. Kuna vitu unaviangalia unasema, mbona Mungu mimi hanionekani? Lini utapita kwangu? Na yapenda yale maneno kwenye kitabu cha Habakuki mlango wa 2, anasema kwamba mimi nitasimama kwenye zamu yangu nilione hilo kusudi la Bwana, nione atakavyonijibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Yale yalikuwa ni maombi ya Habakuki, lakini yuko mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi siku moja anamlingana Mungu, anasema Mungu unirehemu, unirehemu, maana jina langu mimi nimeitwa Yabesi kwa sababu nalizaliwa katika huzuni. Leo Baba nakuita ili uiondoe huzuni yangu. Yuko mtu mmoja ambaye ataamua leo, atasema ya kwamba nahitaji lile na lile libadilike, maana Bwana amekuonekania. Naam, ukimwita ataitika leo, maana hawezi akaja akayaleta maneno haya bure yakaondoka bila kufanya. Anakuja anasema kwenye Isaya, ulituma neno nalo neno huenda likatenda mapenzi yake. Leo neno la Baba limekuja linakukumbusha kwa habari ya kibali, kwa habari ya unavyofanya mapenzi ya Mungu kwa ajili ya jina la Baba. Anakuja anabadilisha hatima yako, unajipatia kibali mbele za Mungu. Leo utapata kibali mbele za Mungu. Leo Mungu atakupa kibali. Kuna mzigo umetembea nao, kuna jambo umekuwa nalo moyoni kwa muda mrefu, Baba atakutua. Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28 anasema, jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini, mkajifunze kwangu. Maana yeye anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Oh, moyo wa Baba una kila kitu. Moyo wa Baba una amani yako. Moyo wa Baba una maisha yako. Baba anataka alete amani. Baba anataka abadilishe maisha yako. Lazima uamue kuachilia moyo wako ili Bwana akutoe hiyo sehemu ulipo, ili Bwana akuonyeshe mlango, ili Bwana akupatie pitio. Na ndio maana Maombolezo 3:33 maandiko yanasema hivi, kwa maana moyo wa Mungu haupendi kuwaumiza wanadamu, ajapowahuzunisha hata warehemu. Yamkini hapo ulipo umepitia kipindi cha huzuni, umepitia kipindi cha kukataliwa na ndugu zako, umepitia kukatishwa tamaa, umepitia kuumizwa, umepitia kuonewa. Leo tutaufungua moyo wa Baba. Tukishaufungua moyo wa Baba, neema ya Mungu itatembea kwenye maisha yako, neema ya Mungu itakuwa na wewe. Baba atakuvusha, atakuchukua, Baba atakushika kwa mkono wako wa kuume. Maandiko yanasema kwenye Zaburi 118 anasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini sikuanguka kwa sababu Baba alinishika mkono. Leo ni siku ambayo ni maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba Baba akushike mkono, Yesu akushike mkono, Yesu akushike mkono, maana Baba akikushika mkono hautaanguka wewe, hautakata tamaa, hautachoka, maana yake maisha yako yanakuwa katika mikono ya Mungu aliye hai. Simama juu, simama kwa miguu yako. Rabosamayanda rabosamayaka ayandori mosomba ikori mosomba yande risoma yeteri mosomba yaka. Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Inua mikono yako mbele za Mungu. Na uona uwepo wa Mungu, naziona nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kuna sehemu unataka uvusho, kuna sehemu unataka Baba akupeleke kwenye maisha ya huduma yako, hauoni mpenyo, hauoni nguvu za Mungu. Unamwomba Baba ni kama amenyamaza. Sogea mbele tufanye maombi pamoja. Kuna vitu ambavyo unavitamani kwa Mungu. Unamwita Baba, unamwambia Baba, fanya, nipeleke, nivushe hapa, mbona siwezi, mbona sioni njia. Sogea mbele, maana Baba atakupeleka, Baba atakuvusha. Moyo wa Mungu una kila kitu. Moyo wa Mungu una maisha yako, moyo wa Mungu una amani yako. Kuna raha ambayo iko kwa Bwana, kuna amani.
Ambayo unaweza ukaipata kwenye mikono ya Mungu. Hiyo amani ndiyo ambayo mchana wa leo Baba anataka izalishe ndani ya moyo wako. Kuna vitu unavigusa vinakataa. Unaangalia mbele unaona ni kama milima, unaangalia kushoto unaona wanaokucheka, unaangalia kule ng'ambo ya pili unaona wanakutukana, wanakunenea mambo mabaya, wanasema tutaona kama atafika. Nataka nikwambie maisha yako yalikuwa mikononi mwa Bwana. Aliyekuumba ni Mungu aliye hai.
Itakuwa salama.
Yeye anayejua haja ya moyo wako atakuvusha. Atakuvusha.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Atakuvusha. Rabosoma.
Niguse, Baba, uniguse leo,
Sogea mbele, beba hitaji lako ambalo unalo moyoni. Wakati napoenda kuomba, wakati watumishi wa Mungu wanaimba,
uniguse, niguse,
jua kile ambacho Baba na kila mafanikio na kupona mafanikio.
Baba niguse, niguse Yawe, niguse leo.
Resoma
Baba niguse, niguse,
ayandoribosomaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, oh niguse, Baba, oh niguse leo. Mikononi mwako Bwana kuna uzima, uniguse leo ili niwe salama.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Napokaa na waimbaji hao wanapoimba, mwambie Baba akuguse. Kuna mguso ambao umetokea kwenye maisha yako.
Mikononi mwako Yawe kuna amani, uniguse wewe ili niwe salama.
Rabosoma yando ribosoma yaka. Ebosoma yende ribosoma yaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa mabwana, Mungu naishi milele.
Niguse,
Asante Baba kwa ajili ya maisha yake huyu baba. Nainua mikono yake juu kama ambavyo alivyoinua, nami naileta mikononi mwako Mfalme wa Falme.
niguse,
Ile hali ambayo imekaa ndani ya maisha yake, ambayo imeyatesa maisha yake,
Baba, niguse leo,
vilivyocheza na destiny yako, hivi ninavyonena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naachilia upenyo wa kiungu, naachilia upenyo wa kiungu.
niguse, gusa itakuwa salama.
Rabosoma yando ribosoma ikate ribosoma yaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafuta mateso yote, nafuta ila zote.
Gusa wewe itakuwa salama.
Moyo wako Baba, moyo wako Baba una kila kitu cha maisha yake. Moyo wako Baba una kila kitu cha maisha yake Baba. Baba ukamguse, Baba ukamfute maisha yake kwenye yale mateso, yale mateso aliyoingizwa kwayo, ninamtenga nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabosoma yando ribosoma yaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba niguse, Baba,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naingiza damu yako ya thamani ambayo inanena yaliyo mema hivi ninavyonena. Kila namna ya ufalme uliotangazwa ikandani, naenda kuzifuta kwa jina la Yesu. Ai ribosoma yando ribosoma yaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iachilia neema yako Baba, na achilia uwezo wako, na achilia nguvu zako Baba zikashuke.
Niguse, nigusa.
Asante. Wakati pale kinanda kinaimba chenyewe, naomba nifanye maombi kwa ajili ya watu. Kuna watu ambao wanajizuia, wako huko nyuma, wanajizuia kusogea mbele, wanasema pengine sio wakati wako. Hayo maamuzi ambayo unayafanya utakuja kuyajutia siku moja. Tunaufungua moyo wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Baba, napata kushuhudiwa ndani Kwa muda mrefu, lakini hivyo vitu vinashindwa kutoka kukataa kwenye maisha yao. Leo Baba anataka abadilishe. Kuna watu ambao wanatamani kukua kwenye huduma, lakini wanapiga hatua kadhaa, lakini wanapopiga zile hatua kadhaa, baada ya muda fulani wanarudi nyuma, wanaanguka. Baba anataka awahudumie. Baba anataka awasaidie. Maanake moyo wake una uwezo wote. Zinaziona ziko nguvu za Mungu zinataka kuwasaidia. Kuna kitu ambacho Baba anataka afanye kwenye huduma yako. Kuna kitu ambacho Baba anataka akifanye kwenye maisha yako. Wakati unaposogea, unapoachilia moyo wako, ndipo ambapo moyo wa Baba unafunguka kwa ajili ya maisha yako. Wakati resema ya nderebesema yako hapa mbele mliposogea, naiweka damu ya Yesu, naiweka damu ya Yesu Kristo. Miguu yenu ilipokanyaga, naipandisha damu ya Yesu, napandisha moto wa Roho Mtakatifu, napandisha moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo miguu waliposimama, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Moto unaleta badiliko, moto unaleta badiliko, moto unaleta badiliko. Raposomayete aiko paya ndorimosomayando rimosomayaka aiko rimosomayende risomaiti ribosomayaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, naingiza neema yako, naingiza damu yako Baba, kila namna falme zote, mamlaka zote ambazo zimesimama kwenye maisha yako, hivi ninavyonena ninazifuta kwa jina la Yesu. Paji lake, maisha yake na yakomboa, maisha yake na yakomboa, ninayatoa kwenye ila, naachilia neema yako ndani yake, na uwekeza vitu vyako Baba, uwezo wako, ukuu wako, maarifa yako Baba yajae kwa wingi ndani ya maisha yake. Resema ya nuribosoma yake. Naomba mkono wako, naomba mkono wako. Kwenye huu mkono naingiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye maisha yako naingiza damu ya Yesu, naingiza damu ya Yesu, naingiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naiona damu yako Yesu inatembea kwenye hii mikono. Naona nguvu zako zinatembea, naona uwezo wako unatembea Baba. Naona maisha yake yanavuliwa kwenye mateso, maisha yanatengwa na kila namna ya roho zote kandamizi ambazo zinazuia vision yako ndani yake, vyote ambavyo vilivyosimama kwenye maisha yake. Hivi ninavyonena, ninaikomboa mikono iliyokuwa imelegea, mikono iliyokuwa dhaifu, ninaitia nguvu kwa jina la Yesu, ninaitia nguvu kwa jina la Yesu, natia nguvu kwa jina la Yesu. Riboso mayando riboso mayaka yete riboso mayeke aiko riboso mayando. Naiona nguvu yako inatembea, naiona damu yako Yesu inatembea. Ninalipua vyote vyote, vitu vyote vilivyoleta mateso, vilivyozuia kusudi.